Pongezi kwa vijana wote wa wilaya ya Ikungi na vijana wa mkoa wa Singida kwa mchango wao katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kielimu. Kauli mbiu hii inatufundisha kuwa vijana ndio rasilimali muhimu kwa taifa, na tunapowashirikisha ipasavyo wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kimazingira kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Kwa hii ni fursa nzuri kwa vijana wa Singida na vijana wa nchi yetu, kwa kuwa serikali imeweza kutengeneza mazingira wezeshi ya kukopa kupitia mapato ya ndani. Serikali imeboresha madarasa na miundombinu mingine. Wito wangu kwenu ninyi vijana ni kusoma kwa bidii. Tuna changamoto kwa kweli kwa sasa hivi. Licha ya serikali kufanya kazi yake na kutimiza wajibu wake, bado vijana hatujajidhatiti kwa moyo wa dhati kukubali kile ambacho serikali imekifanya na sisi kujitoa kwa damu kuhakikisha kwamba tunasoma na tunafaulu. Wapo wengine wanakuja shuleni hawasomi, wengine wanaacha shule. Kwa hiyo niombe vijana ambao tuko hapa, hebu tukasome. Kwa nini? Kwa bidii. Taifa lolote lenye maendeleo lazima liwe na vijana wasomi. Tukiwa na vijana wasomi, ndo hawa vijana watafanya kazi serikalini kama madaktari, kama mainjinia, kama walimu. Ndo hao hao ambao wataingia jeshini, ndo hao watakaobuni masuala mbalimbali ya kisayansi, ndo hao hao ndo watakaoendeleza taifa letu. Lakini kwa vijana ambao sio wasomi, ndo tutaendelea kulima kilimo cha kizamani kile, tunaenda kufua kizamani, tunaishi kizamani, kwa sababu hatuna nini? Hatuna elimu. Lakini jambo la pili kwa vijana ni kufanya kazi. Vijana kwa sasa kufanya kazi tuna kama vile ni mzigo. Vijana amka asubuhi, anapiga mswaki, analala, anaenda kwenye TV, anaangalia sinema zetu, anaangalia Makimbo, analala, asubuhi anaamka. Sasa taifa haliwezi kuendelea kwa kijana ambaye anaamka asubuhi, hana kazi ya kufanya, analala kila siku hivyo hivyo. Nchi yetu inaendelea kudidimia kuwa maskini. Kama serikali imetoa fursa hizo za kiuchumi, inatoa mikopo, nchi yetu ina amani, ina utulivu, ina viongozi wazuri, kwa nini tusifanye kazi? Kwa sababu kazi ndio kipimo cha nini? Cha utu. Kwa hiyo sisi kama vijana tuendelee kuwaunga mkono, lakini tuendelee kudumisha nini? Hiyo amani. Kuna nchi ambazo hawezi kukaa darasani, hawezi kukaa namna hii kusoma, kubadilishana mawazo, hawafanyi kazi, ni vita kila siku. Sasa sisi tuwe watu wa kwanza kutetea nini? Amani ya nchi yetu.
Siku ya vijana inatuonyesha kama sisi tunathaminiwa mpaka tunawekewa siku ya vijana. Inanipa hamasa ya kufanya kazi kwa bidii, na nawashauri wanafunzi wenzangu na vijana wenzangu kufanya kazi kwa bidii na kujitunza ili kufikia malengo yetu. Na imani nikimaliza nitajitahidi kufanya kazi, na wahimiza yani wanafunzi wenzangu, tukimaliza tusikae tu nyumbani, tujishughulishe na mambo mbalimbali ili kuweza kuinua uchumi katika jamii yetu. Kwa hiyo tukifanya kazi tutachochea maendeleo katika nchi yetu, na si vijana ndio nguvu kazi kubwa kuliko watu wazima, kwa sababu vijana ndio tuna ofa kubwa tulionayo katika kufanya kazi, kwa sababu tuna afya, bado viungo vyetu havijakomaa kabisa.
Mimi ninavyosikia siku ya vijana duniani ni maadhimisho ya vijana kwamba tunahamasishwa tupambane tuweze kufikia malengo yetu. Mimi baada ya kuhitimu elimu yangu ya sekondari na chuo kikuu natamani kuja kuwa daktari bingwa. Naamini ubunifu ni chanzo cha maendeleo, kwani ukiwa mbunifu unaweza ukazua vitu mbalimbali na ukatengeneza vitu ambavyo vitakuwa na maendeleo kwa kesho na kesho kutwa. Mimi kwangu mimi nimejipanga kwa sababu najua ukifanya kazi kwa bidii, ukifanya kazi kwa kujituma, ajira zitakuja na utapata ajira na utafanya kazi vizuri.
Siku ya Vijana Duniani kwanza inatusaidia, tunaletewa maendeleo bora kwa kuchagua viongozi ambao wanatuletea manufaa katika jamii zetu. Ninachoambia vijana wenzangu, tusome kwa bidii, tusikilize tunachoambiwa na walimu wetu na wazazi wetu majumbani, pia tufanye kazi kwa bidii. Tuchague viongozi walio sahihi ili watuletee maendeleo yaliyo bora katika nchi yetu. Tuchague viongozi ambao wanafanya kazi kwa bidii.
Ninachojiproud nacho ni kwamba hata yani taifa linatukumbuka na sisi ambao bado ni nguvu kazi ya taifa. Malengo yangu mimi baada ya kumaliza masomo ni kuja kuwa kiongozi. Changamoto ndio zinatupa Ile hamasa ya kuendelea mbele, kwa sababu baada ya hayo yote tutafikia huko tunapoelekea. Ninachowaambia vijana juu ya kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025, kwanza wajitokeze, pia washiriki kwa amani, wasilete vurugu yeyote. Au muhimu wa mimi kwanza namchagua yule ninayempenda, atatuletea maendeleo tunayoyapenda na tutafika pia tunapopapenda.
Tunawapa elimu ambayo inawafanya wajiamini kuweza kukabiliana na zile changamoto ambazo zipo kwenye jamii. Lakini pia mbali na elimu, ukishamjengea mtoto uwezo wa kujiamini na kuwa mbunifu, hawezi kuwa na mawazo ya au kuwa na woga wa kuogopa changamoto anazokutana nazo. Lakini pia tunawasisitiza kukwepa makundi mabaya ambayo yatakwenda kuua ndoto zao. Mtu yote anayejituma hawezi kupoteza malengo, lakini ukibweteka malengo yanapotea, tunaishia pabaya. Vijana wajitume, wajilinde na kujitunza ili waweze kutimiza ndoto zao.